Wakati tunafikiria kuadhimisha wiki ya wazazi kimkoa na ikionekana itafanyikia Musoma Vijijini, tuliona ni vyema tufike kwenye shule ya Aljazira ambayo imejitolea kulea watoto yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kwa binafsi nashukuru wazo la kuja hapa mimi ndo nilitoa, kwa sababu kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Halima Ismaili Sokoni, nadhani utakuwa unamfahamu. Alinigusia kuhusu swala hili na mimi nikaligusia kwa mwenyekiti wangu. Mwenyekiti akasema hili ni jambo zuri kwa sababu jumuiya ya wazazi tunadili na vitu vikuu vinne: elimu, malezi, afya na mazingira. Tunaomba mpokee tulichokuja kuwaletea na salamu za Chama cha Mapinduzi kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Anasema yeye yuko pamoja na nyinyi, na sisi jumuiya ya wazazi tunasema tutaendelea kuwa na nyinyi, na mwenyekiti wetu pia wa taifa ndugu Fadhili Rajabu Maganya naye pia ametuma salamu zake, na kwa sababu mwenyekiti wetu wa mkoa ameona ni vyema tukatembelea hapa, itakuwa ni mwendelezo. Asanteni sana.
Kituo hiki cha Aljazira Orphan Center kinachomilikiwa na taasisi ya Aljazira makao makuu Kerewe Mwanza. Na Aljazira ni neno la Kiarabu linalomaanisha kisiwa, kwa sababu makao makuu ni kisiwani, pakaitwa Aljazira kisiwa. Wakaona hapana, ni lazima tuunge mkono na tutoe juhudi katika serikali na kumuunga mkono Mama Samia rais wetu, waanzishe kituo kwa ajili ya kulea watoto ambao wamekosa mahitaji maalum, hasa mayatima waliofiwa. Wakaja hapa Musoma wakaweka hiki kituo ambacho kimeanza 2022, huu tuko mwaka wa tatu tumeuanza. Tunalea watoto ambao kuanzia umri wa miaka 5 tunamleta hapa, anaingia nasari. Kwa hiyo watoto hawa mpaka sasa hivi wako darasa la pili, na majengo ya shule mheshimiwa, tutaenda kuiona ni hapo tu humu ndani. Kwa hiyo hapa ndipo huduma tunazozitoa sana sana ni kulea watoto mayatima kwa maadili ya Mtanzania asili, lakini kama mnavyojua sisi hatuwezi, lazima tuwe na msaada wa Mungu. Tunawapa kidogo ile elimu ya kiroho ya kuhofu Mwenyezi Mungu.
Ndugu yangu Mbaraza na wajumbe wenzangu, jumuiya ya wazazi, tuna kazi kubwa sana. Watoto walioko mbele yenu wote ni yatima, na hawa watoto walio yatima ni watoto wa kiume peke yake. Na katika nchi yetu ya Tanzania tunaambiwa wanawake ndio wengi, wanawake ndio wengi, si ndio? Asilimia kubwa katika sensa wanawake na wanaume, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa kwa kuwa hawa ni watoto 100 na ngapi? 80 na wako hapa wa kiume tu. Kule kijijini, kule nyumbani wasichana waliobaki ni wengi sana, na hawa ni wale waliopata bahati ya kuletwa hapa, lakini walioko nyumbani ni wengi. Hao wenzetu wa Aljazira wanafanya kazi kubwa sana. Tuchukue nafasi hii kwa niaba ya wazazi wote Tanzania tuwapongeze, tuwapigie makofi Aljazira. Hapa hakuna dini yoyote ile wasema kwamba amechukua dhehebu fulani dhehebu fulani, hapana. Wao wanasema mtoto yatima yeyote kwa upendo wao wanamleta hapa, wanamlea, wanamfundisha shule. Hiki ni kituo cha kulea watoto yatima. Akishapokelewa analetwa hapa, akiletwa hapa anapata elimu ili iweze kumsaidia baadaye katika maisha yajayo. Kwa hiyo hawa wanamsaidia Mama Samia, wanasaidia wazazi na wanasaidia Tanzania kuwalea watoto hawa. Ni huruma kubwa sana tukiangalia watoto kama hawa wapo, lakini mikoa mingine vile vile wapo kama hawa. Jana nimeshuhudia nikiona pale Geita ile tabia wakati watoto yatima nani albino imerudi tena. Jana umekata binti mmoja, nafikiri binti yule alikata mapanga. Tuchukue nafasi hii kama wazazi kulaani kitendo kile, na tuombe serikali watafute wale watu ambao wamefanya kitendo kile Geita, wakamatwe na wafikishwe mahakamani. Lakini tuwaombe wenzetu vile vile wa mkoa Mara na mikoa mingine, kama kuna yatimu kadhaa ni kwamba huyu anaweza akalelewa katika kituo hiki, tuwalete watoto hapa, na tunapowaleta hapa tuwasaidie Aljazira kuweza kuwalea hawa. Wanataka misaada midogo midogo waweze kulea watoto hawa. Wamewajengea majengo mazuri, wamewajengea maeneo pa kusomea, wameajiri na walimu wanaowafundisha. Kitendo hiki kwa kweli Aljazira wametuletea heshima kubwa sana Tanzania. Wamejenga vizuri, wameweka taa, wameweka maji, wanaweka kila kimoja waweze kuwahudumia watoto hawa bure. Kwa hiyo tuombe Watanzania popote walipo katika nchi yetu ya Tanzania na hata nje ya nchi kuweza kuwasaidia watoto hawa, kuwasaidia kituo hiki waweze kulelewa watoto hawa. Siku moja utashangaa anatokea hapa rais hapa. Hawa hawa wanaweza kawa rais wetu. Mawaziri wako hapa na wabunge wako hapa na walimu wako hapa. Kwa niaba ya jumuiya ya wazazi tena nirudie kukushukuru sana mwalimu mkuu wa kituo na walimu wote mnaofanya kazi kubwa ya kufundisha hapa.
Kama msingi wachukua watoto hawa kuwaleta hapa sasa hivi wangekuwa wanaitwa watoto wa mitaani, chokola, watoto wa mitaani. Na wale watoto wa mitaani wanavyowalea vile, wanaweza wakafika mahala tunajiandalia bomu lijalo. Kwa hiyo kumbe tuwasaidie, tuwaombe kabisa. Na sisi leo tumekuja na zawadi kidogo ambazo mjumbe mwenzangu hapa na katibu atazitoa kwenu, ambazo zile pale kwa ajili ya kuwasaidia kidogo tulichokuwa nacho sisi. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba jumuiya ya wazazi kupitia kwa mwenyekiti wake wa taifa Fadhili Maganya na Ally Hapi ambaye ni katibu mkuu wanawapenda sana. Lakini vile vile Mama Samia na serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeona mambo haya, itawasaidia zaidi. Uchungu wa mwana, asanteni sana.
Watoto tulionao hapa tuko nao wanafunzi 182 tulionao hapa, na kwa manufaa waliopata watoto, kuna wengine wengi walikuwa hawajapata elimu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa unakuta umri umeshaenda, lakini hakubahatika kupata elimu. Lakini kutokana na hichi kituo wameweza kubahatika kupata elimu, na mpaka sasa hivi tuko nao, tuna wa awali, darasa la kwanza na la pili.
Tokea tumeanzisha kituo chetu, tukilinganisha tulivyoanza na mpaka sasa, tulivyoanza kidogo hatukuwa sawa sana, kwa sababu ndo tulikuwa tunaanza nao, ila kwa sasa tuko vizuri kutokana na mazingira waliotoka na mpaka sasa wanapokea vizuri mapokeo yake, japokuwa mwanzoni ile mtoto akiwa anafika sehemu mazingira kunini kukopi na yale mazingira, ila kwa sasa wamekopi na elimu wanapokea kwa ushirikiano mkubwa.
Sisi tulianza na watoto 53, lakini sasa hivi watoto wako 180. Katika malezi naona malezi yanaendelea vizuri kutokana na wadhamini wetu wanatusaidia kwa kila njia tunayohitaji sisi kutokana na malezi ya watoto. Huwa kunatolewa matangazo katika vijiji mbalimbali, yaani Tanzania nzima unakuta kuna watoto hapa wa kutoka sehemu mbalimbali, hawachagui dini wala kabila.